Taarifa mbaya ambazo zimetokea katika tasnia ya Bongo Flava siku hii hapa ya leo ni pamoja na kutangazwa kwa kifo cha msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kama Spark TZ. Spark TZ jina lake kamili ni Suleiman Ramadhan Vunde ambaye amezaliwa Mei 25, 1985. Amezaliwa Tanga na amekulia hapa hapa jijini Dar es Salaam, na amekulia hapa na akasoma hapa, na baadaye miaka ya 2000 akajiingiza kwenye muziki wa Bongo Flava na ametoa baadhi ya nyimbo ambazo zimefanya poa kwa kipindi hiko. Amewahi kufanya pamoja na Chid Benz, amewahi kufanya pia nyimbo yake ambayo ilienda kuwa kumtambulisha yeye kama msanii mkubwa, ilikuwa ni Ombi Langu. Pia amefanya nyimbo nyingi sana, na kundi ambalo lilimfanya akawa maarufu zaidi ni kundi la Tip Top Connection, ambapo alianza kutoa ngoma na then baadaye akajiunga katika kundi hilo na likamfanya kuwa maarufu. Sasa taarifa zilizotokea hivi punde ni kwamba msanii huyu amefariki siku ya leo asubuhi na hakujawekwa wazi sababu ya kifo chake na mpaka hivi sasa hatujajua, lakini endelea kufuatilia Cawabe Media ili kuweza kupata taarifa zaidi na kuweza kujua chanzo cha kifo chake ni nini na pengine kuna vitu gani ambavyo vilisababisha mpaka yeye akafariki. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner na Mungu ampumzishe huko alipo mahala pema peponi. Mimi naitwa Brazamento na hii hapa ni CWB Cawabe Media.